Na kama njia moja ya kuwahusisha wananchi katika usalama, maafisa wa polisi wa utawala huko Trans Nzoia Mashariki waliandaa sherehe za Eid al-Adha ambapo walijumuika na wakazi. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatueleza taarifa hiyo kwa kina.
Huenda ukadhania hawa ni wanakijiji wa eneo hili. La, ni maafisa wa usalama waliojitwika jukumu la kuandalia wakazi wa eneo hili la Kachibora mapochopocho katika sherehe za Idi. Ni chakula kilichoandaliwa kwa ustadi na maafisa hao na kisha kuwagawiwa wanakijiji ili kuwafanya wawe huru na kutoa habari za kuwezesha kudhibiti uhalifu.
Najua kawaida wananchi wanaona askari ni kama si watu ambapo wanastahili kukaa nao, lakini kwa sababu we are earning because of wananchi na tunapata mshahara kutoka wananchi, ndio tulete wao pamoja, ndio tupate usalama na upate information.
Hali kadhalika wananchi na maafisa hawa walipata fursa ya kutatua masuala kadhaa ya utovu wa usalama, huku wananchi wakitakiwa kuwa mstari wa mbele kudumisha na kuboresha usalama.
Tukishirikiana mambo yatakuwa rahisi, yatakuwa mepesi na nchi inaweza kusonga.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria hafla hiyo walielezea furaha yao hasa kuandaliwa meza moja na maafisa wa polisi na kuelezea kuwa sasa kuna ushirikiano bora kati ya vyombo vya madola na wananchi ikilinganishwa na hapo awali.
Ni siku ambayo ni siku kubwa sana kwa sisi kwa siku ya leo. Hii inaonyesha mwelekeo mzuri katika maisha ambayo tuko nayo na kwa kizazi kijacho, kwa sababu ukiangalia miaka ya hapo nyuma, askari hakuwa mtu ambaye alikuwa anahitajika kwa jamii.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Cherangani, Osman Galgalo, utangamano huo umesaidia pakubwa maafisa wa usalama kutibua visa vya uhalifu na hata kunasa bunduki moja kutoka kwa wahalifu.
Kushirikiana na wananchi ndio tumefanya, ndio tukua very close na wananchi, ndio kama aswa askari ya utawala.
Ni mchakato ambao unanuiwa kuwaleta pamoja polisi na raia kwa minajili ya kudumisha amani katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.